Leo hii ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa klabu ya Simba, wanacheza dhidi ya Tabora United, na inasemekana Tabora wachezaji wake wa kigeni hawatatumika katika mchezo huu, na taarifa hizi zilikuwa zinasambazwa na mwandishi Nasibu Mkomwa. TFF wamekanusha taarifa hizo, lakini Nasibu Mkomwa yeye aliandika hivi: Tabora United leo itawatumia wachezaji wa ndani pekee kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, ndio ambao TFF wamesema watatoa leseni zao leo mapema kabla ya mchezo. Tabora United haitaweza kuwatumia wachezaji wake wa kigeni kwa kushindwa kutimiza baadhi ya taratibu kwa wachezaji wa kigeni kuwapatia vibali vya kuishi na kufanya kazi Tanzania, ambapo kwa kila mchezaji ni shilingi milioni 8 pamoja na milioni 8 nyingine ya TFF. Ukiwa na wachezaji 12 wa kigeni unapaswa ulipe milioni 96 kwa kibali vya kuishi na kufanya kazi na milioni 96 nyingine kwa vibali vya TFF kama kanuni inavyosema, kwa jumla ni milioni 192. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii na aliyoanzisha ni Nasibu Mkomwa, mwandishi wa Crown Media. Lakini TFF wamekanusha taarifa hii kwa kuandika fake news na kuambatanisha katika ukurasa rasmi wa Tanzania Football Federation. Yaani TFF wamekanusha taarifa hizo wakidai sio za kweli. Simba watacheza na Tabora United ambao wamekamilisha usajili, yaani watawatumia wachezaji wa ndani na wa kigeni.